Wimbo wa wokovu 181. Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda, tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tarumbeta, tarumbeta inalia, tuamke sote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutakase, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uliache nunguniko, utapata nguvu. Uliache, uliache nunguniko, utapata nguvu. Imba ninyi, imba ninyi watu wake, Bwana yu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende, twende tumhudumie kwa kumtamani Yesu, hata roho
Watu wengi
hawajui njia ya kufika mbinguni,
wamekuwa
wamefungwa kwa mikono ya shetani.
Twende,
twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi.
Na kuomba Baba,
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake.
oh, Na kuomba
Baba, na kuomba na kukesha,
oh,
atakuja kwake.
Na kuomba,
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake.
Na kuomba,
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake.
Na kuomba Bwana,
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake.
oh, Bwana asifiwe. Wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa mtumishi Yohana Alimasi. Hilo ndilo jina langu. Bwana asifiwe. Mimi sikuwagi ninajiita majina ya watoto, si baba fulani. Kila mtoto yuko na jina lake. Na mimi jina langu ni Yohana. Mtoto naye yuko na jina lake. Bwana asifiwe.
Nimezaa, niko na mke na watoto, lakini siwezi kujiita baba fulani maana sio jina langu. Bwana asifiwe. Nashukuru uongozi ambao umenipatia nafasi ya kusimama kwenye madhabahu haya siku ya leo ili tuweze kufundishana neno la Mungu. Abe changi.
Amen.
Sijui kama hao watoto wako wanatusikia hivi au ni kidogo kidogo.
Wanasikia kidogo kidogo.
Hatujui wanani watamsaidia. Ni wewe tena mama yao utawasaidia saidia.
Watakuwa wanajifunza.
Ya leo tutajifunza maneno mawili. Nashukuru msimamizi kwa sababu tayari ameshamchagua mtu ambaye ataombea neno na neno tayari limekwisha kuombewa. Basi tutakuwa na somo letu ambalo tutajifunza. Somo letu litachukua mambo mawili ambayo ndani yake mna neno mnaziri na ndani yake mna neno nadhiri. Kuna tofauti hapa, naziri na mnaziri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naziri na mnaziri. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura yake ya 5 na mstari wake wa 4, Biblia inasema hivi. Tutasoma hii cha kwanza, lakini vingine tutahitaji wasaidizi. Mhubiri sura ya 5 na mstari wake wa 4 hadi 6 nasema, wewe usimwekee Mungu nadhiri, ukimwekea Mungu nadhiri, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. 5 nasema, ni afadhali usiweke nadhiri, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiondoe. 6 inasema, usikiaye kichwa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya somo, mtu akishasema ni somo nitafundisha, hamwezi kosa maswali ya mwalimu kuuliza wanafunzi, lakini pia wanafunzi kumuuliza mwalimu. Hapa tunaona habari za nadhiri. Hii ni habari ya naziri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia wakati tuko tunataka kugusia haya mambo mawili ambayo niliyoyasema kwamba tutagusia mambo mawili, nadhiri na mnaziri. Kuna utofauti wa naziri na mnaziri. Nadhiri ni nini? Naziri. Naziri ni mtu ambaye anajiwekea au anajitamkia mbele za Mungu, aidha mbele ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hususani sisi ambao tuko huku Marekani, tunakuwa na nadhiri ya kusema hivi, mwana wa mto au mtoto wa mdogo wangu, nenda uoe nitakuoea. Huu ni mfano, nenda uoe nitakuoea, yuko Afrika. Sasa ule mtoto anajitupa kule, anatafuta binti mzuri kabisa na anamuoa akitegemea kwamba nani ambaye alimtuma ni kaka au ni baba yangu mkubwa ambaye amenituma nitafute mwanamke.
Sasa wakati ametafuta yule mwanamke, ameshamwingiza ndani, wanaanza kumdai mali, simu napigiwa, ba mkubwa huku nimeshaoa, unasemaje sasa? Yanakuwa ni masababu, hata simu hautaki tena kupokea. Amen. Ni nadhiri ambayo uliweka kwamba utamuoea huyu mtoto. Ni nadhiri hiyo, ni mojawapo ya naziri. Abachangi.
Amen.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 pale unashuka na kuteremka kabisa, utaenda kutana kuna mwanamke mmoja ambaye anaitwa Ana. Ana anajiwekea naziri, anajiwekea naziri. Ana yuko anasema hivi: E Mungu, endapo ukisikia maombi yangu, endapo ukisikia maombi yangu na kunipatia mtoto mwanaume. Yaani iko naomba na kumsisitiza Mungu umbile wa mtoto ambao Mungu atampatia, na kunipatia mtoto mwanaume, na hapo ndipo na mimi nitamtoa huyo mtoto na kumtoa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana anaweka naziri mbele ya Mungu. Hiyo ni naziri. Naziri ni kutamka, naziri ni kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndiko kuko utofauti wa nadhiri na mnaziri. Nadhiri ni kutamka kile ambacho utakitoa. Mfano, nilitamka nitatoa gita, imefika muda sitaki kutoa ile gita, umevunja nadhiri ambayo ulioiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nimetamka nitatoa ngoma, alafu ngoma hautoi, unavunja ile nadhiri ambayo uliyoiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii tukienda sokoni, unamwambia mtoto kwamba ninaenda sokoni nitakuletea andazi, ile tayari tumemwekea mtoto nini? Naziri. Awe changi.
Amen.
Sasa wakati unaporudia bila ile andazi, kwanza mtoto atakudai. Amena. Ubaya wetu tena tunaanza kupiga ule mtoto. Washtani wa mwana waitakana. Washende fimbo longi ombele chola mwana ungenji pike. Umeshaingia makosa tayari. Tena zambi ya mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Maana ulijitamkia mwenyewe ukamwambia kwamba utamletea andazi, lakini haukuleta. Ni nadhiri. Bwana asifiwe. Naziri inasemekana ya kwamba kanisa letu tutakuwa tunashiriki kila saa ifikapo saa 5:30 sisi wote tunaingia tunaanza ibada. Hiyo nayo sio nadhiri, ni nadhiri ambayo tulijiwekea mbele za Mungu na Mungu akatiki pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni aina za naziri. Amen, amen.
Amen.
Hizo ni aina za naziri. Mnadhiri, utofauti wa mnaziri na nadhiri. Mnaziri, ukisoma ile Waamuzi sura ya 13 mpaka kushuka, utaenda kuona ni jinsi gani Mungu amemchagua mnaziri, anamchagua Samsoni. Mungu iko anaongea na mama yake Samsoni, anamwambia ya kwamba utazaa mtoto na huyo mtoto wembe usipite kichwani kwake. Sababu gani? Kwa sababu huyo mtoto ni nani? Ni mnadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kuko tofauti, mnaziri na nadhiri. Nadhiri ni kujitamkia, lakini mnaziri ni mchaguliwa rasmi. Ukiwa mimba alafu katabiriwa kwamba umo mtumbu yako mko mtoto mwanamke na huyo mtoto ni naziri, na ukija kuzaa kweli vile vile Ukubali kwamba huyo ni mnadhiri wa Mungu. Sasa inakupasa utekeleze masharti ya mnaziri, usije kuyavunja kwa sababu ni mchaguliwa wa Mungu. Amechangia. Ni mchaguliwa wa Mungu. Mungu anaongea na Elizabeti, anamwambia kwamba wewe utachukua mimba na huyo ambaye atakayezaliwa atakuwa ni mtoto mwanaume, atakuwa ni mtoto mwanaume, na huyo mtoto ataitwa nani? Ataitwa Yohana. Elizabeti akawa mimba ya uzee. Biblia yangu inasema kwamba Elizabeti akatawa miezi 5. Ukisoma ile Luka sura ya kwanza mstari wa 24 pale anasema akatawa kwa sababu alibeba ujauzito. Kwa kweli alipokuja kujifungua alikuwa ni mtoto mwanaume. Wakaanza kuulizana, huyu mtoto atapangwa jina gani? Wakamuuliza baba mtoto, unaonaje tumpange nani? Yeye mafikiria yake akaanza kufikiria huenda anaweza akapanga mtu wa jamaa yake, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshapanga jina. Bwana Yesu asifiwe. Mnadhiri, Mungu anaweza akampangia hata jina na bado angali tumboni. Mungu anaambia Elizabeth aseme utazaa mtoto mwanaume na huyo mtoto ataitwa Yohana. Zakaria anaanza kufikiria ampange jina gani huyu mtoto. Wakati Mungu ameona mawazo ya Zakaria, ikabidi Mungu amupe ububu Zakaria asiweze kusema. Bwana Yesu asifiwe. Asiweze kutamka jina ambalo analipenda, kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshaandaa jina rasmi la yule mtoto. Sasa makuu ya Mungu wanamwambia, kwa sababu haujiwezi kuongea, tunaomba basi uandike jina la mtoto kwenye ubao. Jina ambalo anaenda kuliandika ni ile lile ambalo Mungu alilisema. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile lile Mungu ambalo aliliongea na Elizabeth. Yeye alibisha kwanza, akasema hapana, haiwezekani nije kupanga jina ambalo mimi silijui. Akaanza kutaka apange mtu wa jamaa yake. Mungu akasema, kumbe hivi misoka lolo bamene. Hapana otenda abe changi.
Amena.
Akamgeuza akawa bubu kabisa, hakuweza kusema, lakini akaandika kwa maandishi. Na jinsi alivyokwenda kuandika akathibitisha lile lile jina la Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnadhiri wa Mungu. Mnadhiri wa Mungu. Tunaweza tukasema Yesu naye ni nani? Ni mnadhiri pia. Amena.
Amen.
Yesu naye ni mnadhiri kwa sababu malaika ameshuka anamtabiria Maria kwamba usiogope Mariamu, tazama utachukua mimba na wewe utamzaa mwana, atakuwa mwanaume naye ataitwa nani? Yesu Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Maria alipokuja kubeba mimba akazaa mwanaume ule ule. Amena.
Amen.
Madhara ya mnadhiri, utabiriwe kwamba utamzaa mnadhiri mwanaume alafu uje kuzaa mwanamke. Unabii umefanya nini? Umeenda kombo. Unabii umekufa, umeharibika. Huyo ni mnadhiri? Hapana, naziri haiwezi kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Naziri haiwezi, anza unabii hauwezi ukadanganyika. Bwana asifiwe sana. Watu tumekuwa na hali ya kujiwekea nadhiri, lakini tunashindwa kutoa. Tunashindwa kutoa. Wakati tunapojiwekea nadhiri, watu wengi wanashindwa kuitoa ile nadhiri. Na hapo inakuja kuwa shida kwetu sisi wakati tunaposema kitu alafu tunashindwa kukitimiza.
Inakuwa sio vibaya, inakuwa ni vibaya kabisa wakati tunaposhindwa kutimiza nadhiri tunazojiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini haswa maana ya naziri? Nadhiri tumesema kwamba ni sharti ya mtu ambayo iko anajiwekea. Nadhiri pia ni ahadi. Nadhiri ni ahadi ambayo umemwahidi mtu au umeahidi watu kwamba jamani, nitatoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna baba wa familia anaweza akasema, mimi pamoja na uzee wangu nitamwandaa mtoto fulani, kati ya hao watoto wangu 7 ni nani ambaye atakuja, nitakuja kumwachia mfuko wa fedha. Tayari umekuwa umejiwekea nadhiri ambayo haitakufa. Sasa ubaya na shida unakuja kutokea pale ambapo unakuja kubadilisha malengo, unampatia mtu mwingine na wakati ulikuwa umeshaandaa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nadhiri, wakati bado tungali tunachumbiana, bado tungali tunapendana, tuliahidiana mimi na wewe mpaka kufa, si ndio jamani?
Mm.
Wakikuolewa, si ndio hivyo?
Mhm.
Mimi na wewe mpaka kufa. Unakutana mke na mume wako kitandani, mwanaume anaweka mkono kwenye kichwa cha mke wake, yuko anamuuliza, lakini unanipenda kabisa? Hii nimelonga, nakupenda sana. Amen, amen.
Amen.
Anamuuliza, lakini niko naona kama vile utakuja kunisaliti. Hapana, mimi siwezi kukusaliti hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tunawekeana maahadi ya kuishi pamoja, maahadi ya kuishi pamoja, lakini ikija kutokea inakuwa ni kuja inaanza kuvunja ule uhusiano. Ujue tayari umeshavunja nini? Umeshavunja ile nadhiri ambayo ulisema kwamba tutaishi mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tayari umeshajivunjia nadhiri ya kusema kwamba tutaishi mpaka kufa, nako wanaume nako wanawake. Ni hapo ndipo tunaanza kukosea nadhiri. Sasa hasira ya Mungu ikiwaka wakati tumeshazivunja nadhiri, ndo pale unaona tunashindwa hata kujitambua. Mtu anaanza kujiuliza, sasa haya maisha mbona niko naona kama vile maisha yangu hayaendi? Maisha yangu mbona niko naona kama vile hayako sawa? Hapana, tayari umevunja nini? Nadhiri ambazo ulijiwekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma mtu mmoja atusomee Samueli wa kwanza tuone Ana alivyosema hapa. Samueli wa kwanza sura ya 9.
Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa ngapi?
Samueli wa kwanza 1. Tuanze 9 hapa.
Kwanza 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ile ya kwanza na aya yake ya 9. Tunasoma katika jina la Kristo, neno la Bwana linasema hivi: Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Endelee.
Ndiyo.
10.
Shuka tu.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Alikuwa na uchungu rohoni mwake,
akamwomba Bwana akalia sana.
akalia sana.
11.
Ndiyo.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi,
Akaweka nadhiri. Sikia nadhiri ya Ana sasa.
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Mm.
Ndiyo.
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, Na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Aha. Mtoto mume. Rudilia tena hapo. Ndipo hapo ndipo nitakapo.
Sorry. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Amen. Umeishia ngapi?
11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhiri ambayo Ana anaweka mbele za Mungu. Analia, analia sana. Na kweli kwenye vyumba vya maombi tumeona watasa wengi sana ambao wanapenda wabebe mimba, wako wanalia, wamezuilika wabebe mimba. Jinsi Ana alivyokuwa amezuilika kubeba mimba. Sasa analia. Biblia yangu inasema kwamba usiku na mchana alikuwa anakesha madhabahuni kwa kuomba na kulia sana. Lakini imefika hatua amejiwekea nadhiri kwamba endapo ukinipatia mtoto mume, haleluya,
Amen.
nami huyo mtoto nitamtoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alivyofanya Ana, ukiendelea ukishia mpaka ile 28, huo mstari tu, sura ya kwanza 9 hadi 28 kule, utaenda kugundua au utaenda kuona Ana alimkamata ule mtoto wakati alipokuja kuzaa, akakamata ule mtoto akampeleka kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili atimize nadhiri, akapeleka yule mtoto kwa kuhani. Yule mtoto wakati alipopelekwa kwa kuhani, mawazo ya Ana ilikuwa ya kwamba amuache yule mtoto mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi wenye kitiko na dhambi, njoo kwa Yesu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Mawazo ya huyu mwanamke Ana yalikuwa ya kwamba amzae tu yule mtoto na ampeleke kwa Eli na amuache pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Eli anamwambia hapana, huyu mtoto bado angali ananyonya, angali ananyonya. Ni nani mwanamke atafanya hivyo? Chukua tu mtoto wako na umlete kwa mchungaji hapo, uje umwachie mchungaji. Ni nani mwanamke katikati yenu hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto angali ananyonya. Eli akamwambia hapana, huyu mtoto angali mchanga sana, kwa hiyo umpeleke kwanza, lakini usikose kuwa na kuja naye kwenye ibada. Umpeleke kwanza, na endapo atakapofikia amemaliza kunyonya, Bwana Yesu asifiwe sana, ndipo sasa umchukue yule mtoto na umlete kwa Bwana.
Amen.
Ana akafanya jinsi Eli alivyomwambia. Wakati mtoto anaendelea kunyonya, Ana naye alikuwa anaendelea kumsogeza mtoto mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhiri, unajua ni nini kilikuwa kinazunguka? Naziri alizoziweka au aliyoiweka mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naziri aliweka, aliona ni mzigo mkubwa. Wakati unapojiwekea nadhiri, umejikamatia mzigo. Hiyo nadhiri hiyo inaweza ikasababisha usiwe na akaunti ya benki. Amen.
Amen.
Nadhiri tu, nadhiri kutokuilipa au kutokuiondoa inaweza ikasababisha hata maisha yako yasiwe sawasawa na unavyopenda. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhiri, wakati tunapojiwekea nadhiri ni ngumu. Hapo ndipo tunakwenda kujifungia kamba shingoni wakati tunaposhindwa kutoa nadhiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhiri ya vijana, unaona kijana anajiwekea nadhiri aseme mimi nitasoma mpaka nimalize masomo. Ni nadhiri, lakini anafikia tu katikati masomo anakata. Sameharibisha ile nadhiri yake. Unasikia na anarendera, anabeba mimba au anabebesha mimba, nadhiri ameivunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwingine anasema mimi nikifikisha, yani mpaka miaka tumejipangia kabisa, mimi nikifikisha miaka 25 ndo kabisa nitafunga ndoa, ndo nitafunga ndoa. Sasa angali miaka 18 alishabebesha mimba. Nadhiri inafaa nini? Inakufa, inaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mzigo ambao uko nao mgongoni, nao mzigo unajifungia kamba shingoni. Wakati unapojitamkia nadhiri, Mungu anakuwa anatiki. Amen, amen.
Amen.
Tuondoe nadhiri ambazo tumejiwekea.
Amen.
Tuondoe manadhiri ambayo tumejiwekea. Hata watu wa Afrika ambao tuko tunaongea nao ni wengi ambao tuko tunajiwekea naziri huko. Tunawaambia kwamba nitakusaidia, subiri baada ya wiki mbili. Wiki ya pili ikifika inapita, mwezi unapita, mpaka simu upokeaki tena. Bwana Yesu aturumie. Unaanza kusema bana wange ba Afrika bamulokecha kabisa. Hapana, haikuwa na kulokecha. Ni wewe ndio ulijilokecha, ukamdanganya na ukamwambia na tarehe na tarehe.
Amen.
Bwana Yesu aturumie. Amen, amen.
Amen.
Yaani utakutana mko wa ndugu lakini amsemeshanaki tena. Kwa sababu sinakuwa ni aibu hiyo ambayo inasababisha usipokee simu, usimsalimie, na wakati ni wewe peke yako ndio ulijiwekea naziri. Bwana Yesu asifiwe. Naziri tulisema Mungu ukinifikisha nchi ya Marekani sitaacha kukuabudu. Nitaendelea kukuabudu siku na mchana. Angele poti no wata ele ngoma no pika. Lakini kufika hapa batu ba mingi hawezi ukamwambia tena habari za huduma.
Company
Amevunja nini? Nadhiri.
Nadhiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri Waamuzi, samani Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 11. Tusikie inasema nini hapa. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 na aya 30. Neno la Bwana linasema hivi: naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri,
Akamwekea Bwana naziri.
akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli.
Ndiyo.
31.
Inasema.
Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo.
32. Basi Yefta akavuka akawaendea wana wa Amoni ili kupigana nao.
Naye Bwana akawaua mkononi mwake. Endelea.
Tunaweza ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunaona huyu mwanamke naye ambaye anaitwa Esther, Yefta, mwanaume Yefta.
Yefta ni mwanaume
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yefta iko anaongea na Mungu, naye pia anajiwekea nini? Nadhiri. Biblia inasema kwamba na yeye alifanya nini? Alijiwekea nadhiri. Amena.
Amen.
Alijiwekea nadhiri. 31 inatuambia nini? Mungu atakapofanya nini?
atakapowaweka,
Mungu atakapowaweka wanajeshi mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo atakuwa anafanya nini?
atakayetoka mlangoni mwake wa kwanza atamsogeza kuwa sadaka ya Bwana.
Atamsogeza kuwa sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni nadhiri. Amen, amen. Ile ni nadhiri ambayo alijiwekea na yeye pia. Niko nataka jinsi unavyonitazama, jinsi unavyoniangalia, jinsi unavyonisikia, utafakari nadhiri ulio nayo, nadhiri uliojiwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ipi nadhiri ambazo uko nazo zimezidi kuwa nyingi? Yaani kwanza Afrika na huku pia Marekani, nadhiri ambazo ulijiwekea zimeanza kuwa nyingi na ziko nyingi tu. Kwa hiyo uzitafakari ni namna gani unaweza ukaziondoa. Huenda hizo nadhiri ndo zimekuwa ni kipingamizi cha maisha yako kutojipanga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda hizo nadhiri ndo zimekuwa kipingamizi cha maisha yako kutokuwa sawa. Nadhiri zinaweza zikasababisha kabisa maisha yako kujifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha kujifunga, usiwe huru. Yani unajiona kama vile unakosa, unajiona kama vile unafungwa, unajiona kama vile hauna furaha. Hata wenzako wa kanisa wakifika mwako, na niso etabile niso pata maki miso la niso wa nini nila mboka nilo ndele mtumishi Justin hata soda lweta vile. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Nadhiri inaweza ikasababisha ikukoseshe hayo mambo. Amen, amen.
Amen.
Tunamuona mtumishi mmoja tena ambaye anaitwa Labani. Ukisoma Mwanzo 28, tusomee Mwanzo 28 mstari wake wa 20 hadi 22. Tusikie hii nadhiri nyingine hapa ambayo ilisemwa hapa.
28 ngapi?
20 hadi 22.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 28 20 kwa 22. Neno la Bwana linasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Ndiyo. Yakobo akaweka nadhiri.
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akinilinda katika njia niendeayo,
akinilinda,
na kunipa chakula nile
na kunipa chakula nile
na nguo nivae.
na nguo nivae, inasema
21. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
22 mwisho.
Inasema
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
ndiyo itakuwa nyumba ya Mungu. Basi tumpigie anayetusomea makofi jamani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yakobo anaweka nadhiri. Nimesema nadhiri ni kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhiri ni kutamka. Yakobo anatamka, Nimeenda na kurudi salama kama Mungu akinilinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko na nasikia ndani ya roho yangu mko, nasikia ndani ya roho, nasikia ndani ya macho, mko kama vile aina ya machozi vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu niko ninakuona, yawezekana na wewe ulitamka hivi kisi Yakobo alivyotamka. Amen.
Amen.
Kwamba Mungu ukinilinda nimefika Marekani. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ukinilinda nimefika Marekani, nitakuwa nasaidia wajane, nitakuwa nasaidia mayatima, nitakuwa nasaidia wasiojiweza, nitakuwa nitasimamisha kanisa, nitajenga masomo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia nadhiri ambazo umejiwekea. Yakobo anasema Mungu ukinilinda huku niendapo, Mungu ukinilinda na nimerudi salama, ndipo nitafanya nini? Nitatoa ili jiwe, nitakujengea jiwe ili iwe nini? Iwe sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu nitakutolea nini? Sadaka ya sehemu ya 10. Awe changiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wenye kukesha tukayaimarishe mambo yaliyosalia. Heri wenye kukesha mambo yaliyosalia, mambo yaliyosalia ni yapi kwako ya kutokuondoa nadhiri ambayo ulijiwekea? Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bado mpaka wengine wangali wanajiwekea nadhiri ya kusema kwamba ile mpaka noite makala norenifye, mpaka noite makala norenifye. Sasa ule ambaye tuko tunamwekea nadhiri na kuongea naye anakaa na mafeeling yote ya kwamba utamrenifye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashila kelele ni kasu ela nanda rudi. Ishe Kiswahili. Mpaka mutima ni abandi ni moyo shirika kishi moyo mwana basoshi bwana. Amechangiwa mama. Nadhiri, kujiwekea nadhiri ni kujifunga kamba shingoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone madhara ya kuvunja ahadi na kutotimiza nadhiri. Madhara ya kuvunja. Tumeshaona ni nini nadhiri. Tumeshaona ni nini nadhiri. Madhara yake sasa, wewe ambaye unashindwa kutimiza. Tusomee Hosea sura ya 4 mstari wa 2 hadi 3. Kitabu cha Hosea. Madhara yake
Hosea 4.
ya kutokutimiza.
Hosea 4 sura mstari wa 3.
Ndio. Hosea 4 sura ya pili. Hosea sura ya pili mstari wa 4 hadi 3.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Hosea, nabii Hosea sura yake ya pili na aya yake ya 4 hadi ya
Sura ya 4 mstari wa 2.
sura ya 4 mstari wa 2.
Ndio.
Okay, tunasoma katika jina la Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: hapana neno ila kuapa kwa uongo, na ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua
Ndio, hapana neno. Na kuvunja ahadi.
na kuua na kuiba na kuzini, kuruka mpaka na damu hugusana na damu.
Na kuiba. Ndio. Ndio.
3. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza,
Nchi itaomboleza.
na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na Naam, samaki wa baharini pia wataondolewa.
Wote wataondolewa.
4.
Hapana, mwisho 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwisho 3.
Amen.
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 Sikia madhara huko sasa. Madhara ya kujiwekea nadhiri, madhara ya kuhapa. Uko naweka nadhiri lakini unashindwa kuitoa, haya ndiyo yatakukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo yatakukuta. Biblia nasema aseme nchi itafanya nini? Itazoofika, si ndio?
Itazofika, yes.
Nchi itazoofika. Familia yako wewe itazoofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endapo unashindwa kuondoa nadhiri ulioweka, wewe na nyumba yako mtazoofika. Wewe na wanyama wako ambao umewafuga watafanya nini? Watazoofika. Anga wachu kama ng'ombe, ososanga ng'ombe yale wanajoa yaita vipi? Ya. Anga wachu kama bata, ososanga bata maita vipi? Ma. Anga wachuka ibiba na biba nosi. Hiyo ni hali ya mojawapo ya kuzofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama aseme watazofika. Samaki za bahari na zenyewe zitafanya nini?
Zitaondolewa.
Zitakufa, zitaondolewa, hakutakuwa hata kimoja. Ubudabaloki ni Afrika waboloka bashimuigo chofanga mbengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanasema hata taulo ngala mbenki enu injande nshike mango mingi chino 1600, lakini na lusanga 1000 nose. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ikiwa luna lusuku mbana kilo la balance na bushika mule chisatu. Ngashiwa bino lusuku longo na sanga 2600. Account iko naenda nafanya inashuka na kuzofika.
Nazofika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini havipo hivi.
Vipo.
Vipo sana.
Baba Benja, havipo. Wapi ya kukuta? Bwana asifiwe.
Amen.
Vipo. Vipo kabisa. Yaani unafikiria labda mwakati unaweza kukuta yosa ngapi? Hauna. Kuna mtu mwingine anaenda kusoko anunue mafuta ya gari. Anamwambia mkadi mko nini? Kiingereza wanasema hivi.
Iko decline.
Decline. Amuna.
Hamna kitu.
Longo shimuito chashiaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaunti yako ya benki itazofika. Na itazofika kwa nini? Kwa sababu ya kutokuondoa nini?
Nadhiri.
Nadhiri ulizojiwekea mbele za Mungu. Mungu ndo iko anazichukua pesa zake ambazo ulijiwekea. Mungu iko anachukua kile ulichokitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai anatuambia nini? Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9.
3:9 Kolosai.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura yake ile ya 3 na aya yake ya 9. Neno la Bwana linasema hivi: msiambiane uongo,
Siambiane uongo.
msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale
Kwa sababu mmevua utu wa kale
pamoja na matendo yake. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amena.
Tusiambiane uongo, sababu sisi tumeshaokoka, sisi tumeshabatizwa, sisi tumeshamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia sasa inatushauri ya kwamba tusiwe watu wa kuambiana nini?
Uongo.
Uongo. Nitakusaidia, unashindwa kumsaidia, ule ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni uongo. Mezali nayo inasema nini? 22 Mezali sura 22 mstari wa 7. Hapa tumeshaona Wakolosai jinsi anatuambia kwamba tusiambiane uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumesha uvua utu wa kale. Utu wa kale ni utu gani? Ulikuwa mongo sana, wa kupindukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusema Methali 22:7.
Ndiyo, wa kupindukia, lakini wakati umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautakiwi tena kuwa unadanganya, hautakiwi tena kuwa unaongea uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini?
Tunasoma katika jina la Kristo Methali 22 na aya ya 7.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Amen.
Amen.
Amen. Rudilia tena.
Inasema tajiri humtawala maskini,
Tajiri anamtawala maskini.
naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ya Yesu.
Amen.
Habari za nadhiri ambazo tunazojiwekea ni lazima kuziondoa. Hapa changi.
Amen.
Amen.
Mwisho wa wanadhiri wa kutokutoa naziri inakuwa ni kifo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa kutokutoa nadhiri ni kifo. Kwa hiyo ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11 utaenda kutana mambo mengi ambayo yalijitokeza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo wapendwa, endapo uko na mzigo wa nadhiri, ingelikuwa vyema uondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uondoe kwa sababu nadhiri ni mzigo sana. Naziri ni mbaya. Naziri inatufungia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe changi mama.
Amen.
Maana.
Nitaacha nafasi fupi tu, yule ambaye atakuwa na swali basi utauliza na nitakujibia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heri halisi Yesu ni wangu, yeye
Yesu yeye mchunga, mimi ni wake, heri yakini yote ni heri, roho na moyo vimeokoka.
ona Yesu,
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni.
Yesu.
Yesu ni wangu na mimi wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna swali? Mimi niulize. Wakati unapoweka nadhiri, wakati unapoweka nadhiri alafu unashindwa kuitoa ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kuitoa ile nadhiri, unatarajia Mungu afanye nini kwako? Hivyo basi Na jiko hivi tuna kirori koyana
Unajua kama mtu akitoa nadhiri na hajalipa lazima atalaaniwa na Mungu.
atalaaniwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kama vile ulihesabu pale, benki yako itafilisika, mwenendo wako utakuwa uko tofauti, hata network yako itapotea.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio magumu ya kutokuondoa naziri.
Amen.
Amena.
Amen.
Hayo ndio magumu ya kutokuondoa nadhiri. Ninamaliza. Nataka nimalize na mhubiri ambaye tulianza naye. Usikie kitabu vizuri. Tusomee ili tumalizie hapa. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi 5 na tutakuwa tunamaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 aya yake ya 4 hadi ya 5. Neno linasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Usikawie kuiondoa na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. 5.
Simamia kwanza. Ina maana yule ambaye haondoi naziri ni mpumbavu.
Hakika
Sio mimi, ni Biblia.
Ndiyo.
Ni mpumbavu.
hakika ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho 5 inasema nini?
5 inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Kuliko.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame tuombe Mungu. Jiulize ndani ya moyo wako ni naziri ngapi ambazo umejiwekea. Ikiwa mapato yako hayatoshi kuondoa zile naziri ambazo umejiwekea, umwambie Mungu akusamee tu na akurejeshee mapato yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili labda huenda unaweza ukaondoa zile nadhiri ambazo umejiwekea. Umwambie Mungu hasira ya Mungu isiwake juu yako, juu ya nadhiri ambazo umejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tumesimama mbele za uso wako kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Kwa kweli mioyo yetu imenena mengi, mioyo yetu imesema mengi, imejiwekea nadhiri ambazo tunashindwa kuzitoa. Bwana, ingelikuwa heri utuwezeshe, utusaidie, utubariki, tufungulie milango ya baraka, milango ya kupata mafanikio mazuri, ili kuweza kutimiza nadhiri tunazojiwekea. Nadhiri imekuwa ni tanzi ndani ya maisha yetu. Nadhiri imekuwa ni tanzi ndani ya maisha ya kila mmoja hapa. Nadhiri imekuwa ni tanzi Bwana katika maisha ya watoto. Tunaomba Bwana peke yako uonekane, utuwezeshe, utusaidie, utufungulie milango ya baraka ili kuweza kuzitimiza nadhiri. Nadhiri, kutokutimiza nadhiri inakuwa ni laana hata kwa watoto Bwana tunaowadhaa, wanakuja kuambukizwa na ukosefu wa kutokutoa nadhiri tunazojiwekea. Tunaomba Bwana utufanye upya tena, utusaidie, utuwezeshe, wezesha kila mmoja hapa kwa ajili ya kuondoa nadhiri alizojiwekea katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu abariki neno lake. Amen.